Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.
Hii ni Kismaty TV na siku ya leo tuko Kitaa na hapa tuko katika kijiwe cha kahawa ambapo tunakutana na wadau mbalimbali kuzungumzia kuhusu mchezo uliochezwa jana dhidi ya timu ya taifa ya Taifa Stars na timu ya Burundi ambayo ilicheza jana na timu ya taifa ikaibuka na ushindi wa mabao 3 kupitia penalty. Je, ni mipango mikakati ya kocha wa timu ya taifa au ilikuwa ni mikakati ya wachezaji? Tutakwenda kuyafahamu yote haya kupitia wadau mbalimbali wa michezo. Na hapa niko na mdau wa kwanza anazungumzia kuhusu mchezo huo. Karibu.
Naam, mimi naitwa Isa Juma Msangi. Mapungufu yamo kuanzia beki, kiungo mpaka forward. Tuliona jinsi walivyokuwa wanashambulia na kuyakosa magoli mengi, lakini bado tunasema kwamba pongezi zimwendee mkongwe wetu Juma Kaseja kwa kuokoa zile mikwaju ya penalti.
Labda tukiangalia Juma Kaseja amepokea shilingi milioni 10 kutoka kwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda. Je, hii unaizungumziaje kuhusiana na makipa wengine ambao bado hawajafikia hatua nzuri ya kudaka vizuri kama Juma Kaseja iliyompelekea hadi akapokea zawadi kutoka kwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam?
Kwa kazi aliyoifanya uwanjani ni haki yake kupokea zawadi kama hiyo. Tukiwa sisi kama wadau wa michezo tunasema ni haki yake.
Sasa kuhusiana na mchezo huu tunaangalia kwamba baadhi ya wadau wanasema kwamba timu ya Taifa Stars haina nguvu kubwa ya kufika mbele. Na hapa tumeangalia kwa hatua za makundi ya fainali imefaulu. Je, hilo unalizungumziaje?
Kila mtu ana mtazamo wake katika soka, lakini tunasema hatua moja tulishavuka, tunatafuta nyingine. Kama kuna mapungufu, basi kocha yuko tayari kuyaangalia na kuweza kuyarekebisha na timu yetu ikafikia lengo.
Mtazamaji wa Kismaty TV, tunaendelea kuzungumza na wadau mbalimbali kuhusiana na mchezo ulicheza jana katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam kuhusiana na timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars pamoja na timu ya Burundi. Wao wanazungumziaje? Je, ni mapungufu gani ambayo mwalimu anatakiwa arekebishe ili kuhakikisha timu yetu ya taifa inaendelea kufanya vizuri? Karibu.
Asante.
Unaitwa nani?
Naitwa Sifaeli.
Atuambie, je, wewe uliona ni mapungufu gani ambayo mwalimu anatakiwa arekebishe ili timu yetu ya taifa iendelee kufanya vizuri na sio tu kuishia katika hatua za makundi?
Mapungufu yapo. Kwa mfano kama yule mchezaji yule anaitwa Faridi yule. Yule ni mchezaji mzuri lakini nafasi hajapata nafasi kwa muda mrefu. Unaona, ukiangalia mwingine anaitwa Jonas Mkude, yule naye apewi nafasi. Ana mchezaji mzuri. Jana tuliona kazi yake, alifanya vizuri nafasi yake. Dadangu.
Tukiangalia mechi ya jana ni mashabiki wengine wanasema kwamba sehemu ya ulinzi ina utata kidogo. Je, hili wewe unalizungumziaje?
Hilo sema ulinzi wako vizuri kabisa kwa sababu tuna wachezaji wengi huku, kuangalia mabeki wa kushoto tunayo, kuna wachezaji wengine pia ambao hawajapata nafasi, lakini kwa upande wa ulinzi timu iko vizuri.
Je, unadhani timu ya Taifa Stars kufuzu katika hatua za makundi ni kwamba timu ya Burundi, kocha wa timu ya Burundi Olivier alikuwa hajajipanga vizuri au ni kutokana na umakini wa wachezaji wa timu ya Taifa Stars ya Tanzania?
Ndio timu ya taifa Tanzania sasa hivi imesonga mbele dadangu. Sasa hivi tunajua mpira vizuri, huwezi kulinganisha na Burundi. Maana ukiangalia hata rekodi bado sisi ni wazuri zaidi yao.
Haya, sasa katika michezo waga kuna kupanda na kushuka. Je, timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars itaendelea kusonga mbele au itaishia hatua za makundi kama tulivyozoea hapo awali kwamba timu zetu huku zinaishiaga hatua za makundi, hawezi kusonga mbele kutokana na wachezaji wa nchi jirani wao wanajipanga vyema kuhusiana na mchezo na wanathamini sana michezo zaidi kuliko hapa Tanzania. Wewe hilo unalizungumziaje?
Hilo mimi naliona ni tatizo iko kwa walimu. Nafasi tunayo nzuri kabisa, maana vijana wapo na ni wazuri na mpira wanajua dadangu. Tuna nafasi kabisa.
Asante.
Tuna nafasi kabisa kusonga mbele dadangu.
Labda kwa upande mwingine tukiangalia kipa wa Taifa Stars amepokea zawadi kutoka kwa Paul Makonda. Hili wewe kama wewe unalizungumziaje?
Hilo anastahili. Ule mzuri tangu muda. Tatizo ni walimu tu anatuangusha. Ule ndo Tanzania wani dadangu.
Unavyozungumzia kwamba walimu wanaangusha kivipi?
Wanatuangusha kwa sababu ukiangalia kama Jonas Mkude ni mchezaji ambaye tangu akiwa Simba hata kwenye ligi ya mabingwa alifanya vizuri, lakini kwenye mechi za kwanza hajapata nafasi. Hata AFCON kule hajapata nafasi ya kwenda kwetu.
Kwa hiyo ni mchezaji mzuri, akipewa nafasi tutasonga mbele kabisa.
Huyo ni mdau anatuambia kwamba walimu, matatizo yako kwa walimu na wazidi kujifua ili timu yetu ya taifa iendelee kusonga mbele. Tuko na mdau mwingine ambaye aliangalia mechi mwanzo mwisho, atatuambia ni nini makosa aliyaona na kocha ambayo anatakiwa arekebishe ili timu yetu ya taifa iendelee kusonga mbele. Karibu.
Asante.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Mohamed Ramadhani.
Tukizungumzia mchezo wa jana, wewe unazungumziaje kuhusiana na makosa ambayo uliyaona katika timu yetu ya taifa ambayo ikiyarekebisha watafanya vizuri zaidi na watasonga mbele na watatutangazia taifa letu la Tanzania katika sekta nzima ya michezo?
Mimi kwanza nilifurahi sana kuanzia beki, goalkeeper, mwisho kule kwenye umaliziaji ndo hawako makini. Inatakiwa wajirekebishe kufunga, kupata bahati kama zile alafu unakosa, wanagharimu timu.
Labda tutoke sasa kwa upande wa timu yetu. Je, unadhani kufuzu kwa timu yetu ya Taifa Stars kwamba kocha wa timu ya Burundi alikuwa hajajipanga vizuri au ni kutokana na tekniki wao wachezaji walizozitumia uwanjani ikawasaidia hadi kufuzu katika hatua za makundi?
Kocha wa Burundi hajajipanga vizuri, ila Matola anamsaidia kufatana na kujua wachezaji muhimu ambao wanaweza kusaidia taifa letu. Matola yuko makini kuliko yule kocha.
Haya, nini picha mbeleni ambayo itakuja endapo Taifa Stars wataendelea kufanya vizuri?
Tunachotakiwa ni wajipange. Tumechoka miaka mingi tunateseka. Tumechoka kila siku kuishia hatua ambayo haifai. Taifa lenye watu milioni 60 tunashindwa kupata level ya wachezaji 22 ambao wanawakilisha taifa. Ni kwamba kama vile wachezaji hawajielewi kwamba tunachotakiwa kufanya kwenye nchi yetu ni nini.
Tunaona Mheshimiwa Paul Makonda, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, alitoa zawadi kwa kipa wa timu ya Taifa Stars Juma Kaseja. Je, hili kwako wewe unalizungumziaje?
Mimi nafurahi kwanza, Kaseja ni mtu mkubwa, amecheza kwa muda mrefu, alishaanza kusahaulika, lakini kitu alichotufanyia kwa Tanzania tumefurahi na ni sahihi Makonda kufanya hivyo.
Je, huoni kama timu ya Taifa Stars ikiendelea kumtumia kipa mmoja itakuja kukwama sehemu na kusababisha kufeli kimichezo?
Mimi naona si kwamba wanaweza kakwama, wana magolikipa zaidi ya wawili watatu, ila sasa Kaseja ndo kila kitu, anajua kupanga mabeki, anajua kwamba anatetea taifa lake kwa sababu gani. Ila sasa tujielewe, tuelewe kwanza na hawa wachezaji wanaotoka nje wanasaidia taifa vipi, kwamba sasa sisi tumechoka kila mwaka ni kuishia hatua ambayo haieleweki. Watanzania wako wengi na hatuelewi kwa nini, sababu gani kupata watu ambao wana uchungu na nchi yao.
Mshabiki anasema tuendelee kuwaombea wachezaji wetu ili waendelee kusonga mbele na kuitangaza nchi yetu ya Tanzania kupitia sekta ya michezo. Shukrani sana.
Asante.
Tuko na mdau mwingine wa michezo hapa, atakwenda kuongelea mechi ya jana kati ya timu ya taifa ya Taifa Stars dhidi ya timu ya taifa ya Burundi. Unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Mbora Lema, niko hapa ni mpenzi wa mpira, na kwa jana nilivyoona mechi ya jana ni nzuri, tuko vizuri, lakini kidogo kwenye eneo la ushambuliaji ndo tunatakiwa tujitahidi kidogo, maana tunaona tunacheza vizuri katikati, mbele pale ndo kidogo kwenye kumalizia mimi nimeona kuna tatizo.
Wewe umesema kwamba umezungumzia katika eneo la ushambuliaji kwamba mwalimu ndo arekebishe. Je, tukizungumzia sasa kwa wenzetu ambao hawakufanikisha kufuzu katika hatua ya makundi, je, unadhani wao walikuwa hawajajipanga ila au ni kutokana na wapinzani wao ambao ni timu ya Taifa Stars walijipanga zaidi kuzidi wao?
Nao walijipanga, hatuwezi kataa kwamba wakujipanga, sema nao kuna nafasi nao walishindwa kuzitumia, nao wana makosa madogo madogo. Kikubwa tunasema hata bahati kubwa ilikuwa ya kwetu kwenye mpira, nayo saa nyingine bahati, maana ukiona kuna makosa nao walishindwa kutumia nafasi zao kufunga, ndo na sisi tukashindwa kutumia vile vile, lakini kwenye penalty tulikuwa kikubwa tumpongeze kipa wa kwetu, alitusaidia kuokoa. Kwa hiyo bado Kaseja tumwamini, japokuwa anasema ni mkongwe, lakini bado ana uwezo mkubwa, ameshinda hadi wale wadogo wadogo ambao wanachipuka. Ni kweli ndo hilo kwa kwangu liona.
Labda tofauti na upande wa ushambuliaji, nini kingine ambacho mwalimu inatakiwa arekebishe ili timu yetu ya taifa iendelee kusonga mbele kama zilivyo timu zingine za nchi zetu za jirani?
Kwa mwalimu anachotakiwa kufanya kikubwa ni kuendelea kupata taarifa Za wachezaji waliotumika katika timu yetu kwa muda mrefu na akapata uzoefu wa wale wa zamani. Maana tumeona pale kama mtu kama Kaseja ni mtu wa zamani, kwa mwalimu kumrudisha ameonyesha kwamba kuna namna ya wachezaji wa zamani wana nguvu zaidi kuliko hao wapya ambao wengine hawana uzoefu. Tujaribu kutafuta wale wa zamani wenye uzoefu ili wachanganyikane na hao ambao ni wapya, nadhani tutafika mbali.
Asante sana. Huyo ni mdau wa michezo ambaye ametoka kuzungumzia kuhusiana na swala zima la michezo ambalo ilichezwa jana kati ya timu ya Taifa Stars dhidi ya timu ya taifa ya Burundi. Ulikuwa nami Jessica Chebiala hadi kufikia hapo Kismaty TV ambapo tulitembelea kitaa katika soko kuu hapa jijini Arusha. Hatuna la ziada. Kumbuka ulikuwa nami Jessica Chebiala pamoja na kameramani wangu Boniface Mgendi. Tukutakie wakati mwema, endelea kuwa nasi, usisahau kusubscribe na kushare YouTube channel yetu ya Kismaty TV.
Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.